Lakini viongozi wote hawa wakubwa wawili ambao tumewachagua wanao wasaidizi wao kwenye kamati tendaji, na naomba nianze kwa kumtambua mzee wetu kwenye hiyo kamati, mzee ambaye tumemkabidhi kamati yetu ya mashindano, si mwingine anaitwa Rogers Gumbo. Naomba makofi mengi sana kwake. Iwe ni kikao cha usiku, iwe ni kikao cha mchana, Rogers Gumbo ataiongoza kamati yake ya mashindano kuhakikisha Young Africans tunapata raha. Pembeni ya Rogers Gumbo kimeketi chuma kingine, chuma ambacho mambo yakiwa yanakwenda kwenda hivi utamuona ameingia Insta Live, alafu anatupa habari mnasemaje. Na huyu si mwingine ni kaka yangu Alex Ngai. Asante sana. Pembeni ya kaka yetu Alex Ngai yuko mjumbe mwingine wa kamati tendaji ambaye na yeye amekuwa akipambana kuhakikisha Young Africans inafanya vizuri. Kwa heshima kubwa naomba kutambua uwepo wa mjumbe wetu Munir Said. Sambamba na mjumbe Munir tunaye mjumbe mwingine handsome boy wa Excom, si mwingine anaitwa Seif Gulamali. Na pembeni ya Gulamali yuko mwanadamu wa kwanza duniani ambaye alijichagulia jina mwenyewe baada ya kuzaliwa na akasema jina langu liende sambamba na timu yangu. Naomba makofi mengi kwa Mheshimiwa Yanga Makaga. Hiyo ndiyo safu yetu ya kamati nzima tendaji Young Africans ambayo imebahatika kufika siku ya leo kwenye mkutano wetu. Lakini kwa heshima kubwa, Rais wa klabu Young Africans na kamati yako tendaji, viongozi kutoka matawi mbalimbali, naomba sasa nitambue uwepo wa wageni wetu maalum ambao tumewaalika kwenye mkutano wetu. Na kwa kuanza, tunaye bibi yetu kipenzi, roho ya wanayanga, wenyewe tunampenda mpaka tunaumwa. Huyu si mwingine ni bibi yetu Fatma Karume. Asante sana. Bibi yetu Yanga ipo kwenye damu. Toka Zanzibar akasema nakuja kwenye mkutano na mimi nishiriki. Tumpigie makofi mengi sana bibi yetu. Bibi yetu Mama Karume ni mjumbe wa kudumu wa baraza la wadhamini la klabu yetu Young Africans. Lakini wa kipekee naomba nitambue pia uwepo wa mjumbe mwingine wa baraza la wadhamini, mzee wetu Tarimba Abbas. Yupo ndani ya ukumbi, naomba usimame. Kila amepata changamoto kidogo, lakini yuko njiani anakuja. Hapa sasa nakwenda kumtambulisha mwenyekiti wetu mstaafu ambaye kabla uongozi huo haujaingia madarakani Young Africans Sports Club ilikuwa kwenye mikono yake, na yeye ndio aliyekivusha chombo mpaka sasa hivi mnaona chombo kimetulia. Naomba kwa heshima kubwa, tukipiga makofi mengi, tutambue uwepo wa mwenyekiti mstaafu Mshindo Mbete Msola. Asante sana mzee wetu Msola. Yanga naye imemkaa, katoka nyumbani asubuhi Akaona vyote havina maana, ila tai yake ya njano ikae kwenye mwili. Makofi mengi kwa mzee Msola hapa. Sambamba na mzee Msola tunaye pia makamu mstaafu wa Young Africans Sports Club, makamu mwenyekiti, na huyu si mwingine ni kaka yetu Clement Sanga. Asante sana. Hatujaishia hapo kuonyesha kwamba chombo kinakwenda sambamba. Ndani ya ukumbi huu pia tunaye mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Young Africans, mzee wetu Francis Kifukwe. Naomba usimame na tumpigie makofi mengi sana. Asante sana. Lakini pia tupo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam ina chama chake cha mpira DRFA. Kwa heshima kubwa sasa naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa chama cha mpira cha Dar es Salaam, kaka yetu Lamek Nyambaya. Young Africans tumezungumza hapa kuhusu chombo kilivyopita hapa katikati, na hayo mapito yalikuwa na kamati yake ambayo Young Africans tuliitambua kama kamati ya mabadiliko, na mabadiliko hayo tukayaweka chini ya mwenyekiti Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi kabisa. Makofi mengi kwake. Sasa naomba nitambue uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans, mzee wetu Andre Mtine. Naomba usimame, wajumbe wa mkutano waweze kukuona. Tunaye pia mwakilishi kutoka kwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans ambaye ni SportPesa. Naomba kwa heshima kubwa dada yetu Dorin Kwayu uweze kusimama na wanayanga waweze kukuona. Naomba itambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka Baraza la Michezo la Tanzania BMT, kaka yetu Tadius Almas. Tutambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka TFF, yumo bado hajafika. Tutambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania. Mwakilishi wa bodi bado haja. Kumbe yupo bwana. Kaka yetu Karim Boimanda, naomba usimame tena tumpigie makofi mengi bwana. Huyu ndo mwanadamu pekee ambaye hatuchezi ilimsalimika naye, yupo. Kaka uko vizuri mpaka leo tunakuona unadunda. Karim Boimanda, hapo vipi? Hapo safi eh? Maana tulikuwa tunamwambia hatuchezi, Karim anakuja mnacheza. Sisi tunakupenda sana bwana Karim Boimanda, mambo yanakwenda vizuri. Lakini awali niliwatambulisha kuhusu kamati ya mabadiliko, na hapa naomba wajumbe wa kamati ya mabadiliko wote kama wako mundani waweze kusimama tuweze kutambua uwepo wao. Asante sana. Lakini Young Africans inayo pia kamati ya mashindano ambayo mwenyekiti wake ni mjumbe wetu wa kamati tendaji. Ningeomba wote wajumbe wa kamati ya mashindano tuweze kusimama, wanayanga watambue uwepo wenu. Kaka yangu nimekuona kwenye kamati ya mashindano, kaka yangu Kimosa, na kwa sababu wote tunatoka njia moja Upareni, nikisipomtambua kwa jina hii kesi inakwenda milimani. Kaka yangu Kimosa nimekuona na tunafurahi upo. Lakini Young Africans inayo kamati ya maadili. Ningeomba kwa dakika moja wote tuweze kusimama, kamati yetu ya maadili Young Africans, tuweze kutambua uwepo wenu humu ndani.
Hiyo ndio kamati ya maadili, sio ile tu, hata sisi tunayo ndani. Mtu ukileta mambo yasiyoeleweka unakwenda pale unachukua nyundo zako unakaa pembeni. Lakini tunayo pia kamati ya uchaguzi. Naomba wajumbe wote wa kamati ya uchaguzi tuweze kusimama na wajumbe watambue uwepo wetu. Kamati ya uchaguzi. Asante sana. Naomba nitambue sasa uwepo wa mwakilishi wa mdhamini wetu kutoka GSM, dada yetu Rukia, popote ulipo naomba usimame. Rukia, mbona umesimama chap chap? Simama tena bwana. Tumpigie makofi mengi baada yetu Rukia. Katika zile harakati zangu nilikaribia hapo, sema ndo Mungu akupanga. Sasa hizi ingekuwa nimemtambulisha mwakilishi wa GSM na mke wa msemaji. Makofi mengi kwa Rukia. Kamera imemzumu eh? Tasema nini nyumbani leo? Naomba itambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka kampuni ya Haya ambao ni mdhamini wa klabu ya Young Africans, kaka yetu George. Yes. Hao ni Haya, na siku nne nyuma mmeona kampuni ya Haya pia imeingia makubaliano ya kuidhamini Liverpool. Maana yake timu kubwa zote tupo kwenye mwamvuli mmoja wa kula hela za Haya. Sasa wajumbe wa mkutano mkuu, nataka nione bahati yenu siku ya leo. Sisi kama viongozi tumejaribu, tumeshindwa kumfanya huyu mwanadamu atabasamu, kumfanya huyu mwanadamu tuone jino lake. Nataka nione shangwe kubwa, na huenda leo kwa mara ya kwanza tukashuhudia akitabasamu mbele yetu. Naomba sasa nimtambulishe kocha mkuu wa Young Africans, head coach Romain Folz. Tena arudie tena, head coach, watu wanaomba usimame tena. Please can you stand up again? Wapi? Wapi? Tumechemka tena. Tumechemka tena. Wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotushindwa na nyie imewashindwa. Chuma hichi kimekuja kufanya kazi. Angalia kwenye skrini, muangalie vizuri. Huyu mwanaume tutaona meno yake kwa mara ya kwanza tarehe 16 pale Benjamin Mkapa. Atatabasamu akitupa kombe la kwanza la ngao ya jamii kwa mwaka 2025-26. Tumpigie makofi mengi sana Romain Folz. Hivi mnajua sifa ya huyu kocha? Ngoja niwaibie kidogo. Hapa alivyotua akaanza kufundisha fundisha timu hapa. Akamwambia rais wa timu, naomba timu zote sumbufu zilizotusumbua msimu uliopita zilete mezani. President akapeleka Tabora. Hawa walitusumbua hawa. Mwanaume akamtuma meneja wote, omba mechi ya kirafiki Tabora waje hapa. Tabora wakaja wakachukua chuma 4. Akasema nendeni kwenu. Akamwambia president, kuna mwingine? Akamwambia kuna timu inaitwa JKT hapa.
Ilitunyima pointi mwaka jana. Wapi? Kwenye uwanja wao. Chuma juzi akachukua timu tukaenda Mbweni pale pale kwao. JKT wakachukua chuma mbili. Makofi mengi kwa Romain Folz. Lakini sambamba na Romain Folz ameongozana na wasaidizi wake. Tunaye technical director wa viwango vya juu kabisa Young Africans, Paul Matthew. Please, can you stand? Sambamba na technical director, kocha wetu Romain Folz anaye msaidizi wake, na nikitamka jina lake, nyie Yanga watu wa mpira mtakuwa mmeshajua huyu mtu ametoka wapi na anajua boli. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kocha msaidizi wa Young Africans, Manu Rodriguez. Kocha anaitwa Manu Rodriguez, sio kocha unakuwa na jina ALLY Kamwe. Manu Rodriguez, mpira huo unazungumzwa hapo. Unasemaje Karimu? Lakini timu yetu kubwa inakwenda na wasaidizi wake. Tunayo timu yetu ya vijana ya under 20 na timu yetu ya under 17 ambayo kwa pamoja iko chini ya kocha wetu Vincent Barnabas. Katikati hapo unajua nilikuwa nasoma leseni B ya ukocha. Kwa hiyo nikasema nikafanye kidogo field, nikamuomba kocha niingie kwenye timu yake na mimi nikafundishe kidogo mpira. Lakini kwa bahati mbaya tukaenda kwenye mashindano, mechi tatu tukafungwa zote tatu. Nikaandika barua ya kujiuzuru. Mambo sikutaka yawe mengi. Kaona kama nipeleka mkosi kwenye timu ya watu. Huyu ndio mwanaume ambaye anaongoza timu yetu ya under 20 na timu yetu ya under 17. Lakini pia tunayo timu yetu ya wadada, timu yetu pendwa ya Yanga Princess. Nimepewa taarifa kocha wake yuko Morogoro, kwa hiyo ameshindwa kuhudhuria, lakini waratibu wa hii timu ya Yanga Princess mngesimama kuwakilisha uwepo wa viongozi wa hii timu. Yes, tunaye makofi mengi kwa kaka yetu Kibwana Matokeo. Asante sana. Lakini Young Africans inao pia wachezaji wa staff, wachezaji wa zamani ambao wamekipiga kwenye timu yetu. Na kwa umoja wenu ningeomba sasa msimame na wajumbe wa mkutano mkuu waweze kutambua uwepo wa magwiji wa soka wa Young Africans ambao mmekipiga kwenye klabu yetu. Naombeni msimame wote. Yuko pale mfungaji bora wa muda wote ambaye rekodi yake haijavunjwa mpaka leo, Mohamed Hussein Machinga. Mwaka huu nimemfuata. Mwaka huu nimeenda kuzungumza naye. Nikamwambia ulichoweka huko kwenu huko, amekuja Boyeli, basi kitoe tuvunje hiyo rekodi. Maana kama Yanga tulimpambania Aziz Ki wapi? Hey, fika siku 21 ligi ikaisha. Rekodi ngumu hii kuvunja. Lakini sambamba na hawa wachezaji wa zamani wa Young Africans, naomba nitambue sasa uwepo wa staff wote wa Young Africans Sports Club ambao tulikuwa nao. Hawa ni staff wa zamani ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye klabu yetu mpaka sisi tukaja kuchukua kijiti kuiendeleza mbele klabu yetu. Staff wote wa zamani wa Young Africans, naomba msimame. Asanteni sana. Lakini Young Africans Sports Club inao waratibu wake ambao kwa mujibu wa mwongozo wetu hawa wanasimamia Young Africans kwenye kanda tofauti tofauti. Na kwa heshima kubwa naomba nitambue uwepo wa waratibu wote wa Young Africans, na ningeomba msimame wajumbe wa mkutano mkuu waweze kutambua pia uwepo wenu. Makofi mengi kwa waratibu wetu.
Asante. Lakini tunao wageni waalikwa kutoka field mbalimbali, tunao waandishi wa habari. Nimepenyezewa ujumbe hapa, naambiwa nimewasahau kuwatambua wajumbe wa zamani wa kamati tendaji wa klabu yetu Young Africans, na kwa heshima kubwa naomba wote sasa msimame, excom yetu ya zamani ya Young Africans. Asante sana. Tunao pia wageni mbalimbali kutoka kwenye field mbalimbali, ikiwemo mwandishi mzoefu kaka yetu Shafii Kajuna Dauda, niomba usimame, wanayanga wajue humo. Usigeuke sana kaka, kaa tu. Lakini pia kuonyesha kwamba Young Africans imekwenda mbali, wajumbe wa mkutano mkuu, viongozi wangu hapa mbele, tunao pia waandishi wa habari ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamesafiri kuja kuripoti mkutano mkuu wa klabu Young Africans. Naomba ule mwandishi kutoka Rwanda kama akashaingia ndani aweze kusimama, yule kule nyuma. Amesafiri kutoka Rwanda kuja kuripoti mkutano mkuu wa klabu yetu Young Africans Sports Club. Tumpigieni makofi mengi jamani. Klabu kubwa hii inafuatiliwa sehemu mbalimbali duniani, na kwa kuthibitisha hilo, wajumbe wa mkutano mkuu, viongozi wa kamati tendaji, hapa mbele kuna skrini ya upande wa kulia na upande wa kushoto. Mkizitazama vizuri hizo skrini, hawa ni wanachama wenzetu wa klabu hii Young Africans Sports Club ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kikatiba wanafuzu kushiriki mkutano mkuu. Leo wamejiunga kwa njia ya mtandao, tuko nao, makofi mengi kwao. Hawa wenye jezi hawa unaona wanamwaga mabusu ya kutosha hapo. Hawa wako Marekani, hapo ni Amerika hapo. Hawa wa pembeni huku hawa wako Kongo hawa. Lakini kuna wengine wamesafiri wamekuja hapa hapa. Naomba nitambue mwakilishi wa tawi la Yanga kule China, kama yuko ndani humo wasimame. Hawa wanaume hawa. Hawa wametoka Guangzhou branch. Guangzhou branch. Maana yake wewe wa Yanga kwa Mtogole, jua una Yanga mwenzio Guangzhou branch. Lakini pia tuna wawakilishi hapa wa matawi ya Young Africans kutoka Afrika Kusini, tawi la ZA Durban. Naomba msimame hapa, wakali wa Durban hao. Hatuna show mbovu, tumeenea. Lakini pia tuna tawi kutoka Kenya ya Young Africans Sports Club ambalo pia linashiriki kwenye mkutano wa leo. Nafikiri bado hajafika, lakini wa kipekee pia ni wape taarifa, Young Africans inalo tawi pia Japani ambalo pia wanafuatilia mubashara na wataungwa pale tuweze kujumuika nao. Tuipigieni makofi timu yetu jamani. Timu yetu imeenea, si ndio? Timu yetu iko safi eh? Safi. Sasa kabla hatujamkaribisha katibu wetu wa kikao, maana kikao sio cha kwangu, kikao kina katibu. Kabla hatujafika hapo, ningeomba kwa dakika chache tutambue uwepo wa wanachama wenzetu wa Young Africans Sports Club ambao kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu wametangulia mbele za haki kwenye msimu wa 24-25. Tulikuwa pamoja kwenye mapambano kuipambania klabu yetu, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi na roho zao zimetangulia. Naomba kwa utulivu Tutazame kwenye screen makala fupi inayotuonyesha baadhi ya wanachama wenzetu Young Africans ambao wametangulia mbele za haki. Karibu.